Kwa hiyo umeshakata tiketi au inakuwaje?
Bado sijakata tiketi, nikate tiketi wakati ulikuwa bado tu hujanipa majibu yoyote. Tangu tumeonana asubuhi pale naongea na simu, nikawaza naweza nikakata tiketi hapa.
Eh,
Hapa dokta hajanipa jibu lolote. Nikikata hapa akaniambia ulikuwa umeniuliza ni utalii wa shilingi 90,000.
hivi hivi hapa na Mwanza ni 90,000.
Kuna 90,000, kuna 80,000, kuna 120,000.
Kwa unachagua ipi wewe unapanda?
Na kuna shilingi 75,000, lakini 75,000 ni gari mbovu mbovu sana,
Kwa nini bovu sana?
haitembei.
Kuna gari haitembei jamani.
Eh,
Ukitoka hapa Mwanza unafika saa ngapi?
dokta,
Kwa mfano ukitoka hapa
tusiandikie mate, maana wewe umeniwahi umeniambia hivi, mimi mbishi sasa nakupa tiketi hii hapa, afu angalia masaa ambayo nimetumia.
mm, mm,
Hii hapa tiketi hapa.
Gari gani?
Hii hapa. Juzi nilitoka Bariadi saa 11. Haya, angalia muda ambao nilikupigia ndo nimefika saa 11 ya jioni, tukatembea usiku kucha, wakalisema tutafika saa 5 au saa 6.
Mm, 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 mm.
Alikupigia simu saa ngapi?
Lakini ulifika salama.
Naam, lakini gari nyingi tu zilitupita njiani ambazo tuliziruku.
Kawaida unataka utoke Mwanza ufike Dar saa ngapi? Kama umetoka
Nilitamani maanake ningefika saa 6,
mm,
almost saa 7 ningekuwa hapa kwako. Maanake lazima tu ningekwambia hivi, nahitaji tuanze huduma.
mm,
Ningefanya ile huduma hiyo kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, saa 1 ningetoka hapa, au saa 11 au saa 12 muda unaofunga, naenda natafuta loji nalala asubuhi.
mm, mm,
Ina maana mpaka dakika hii ningekuwa nimeshamaliza, ningekuwa nishaondoka.
mm.
Eh,
Na hii ni shilingi ngapi?
si hapo nimeandika 65,000, lakini unateseka sana. Yaani gari zilikuwa zinatupita kama tumesimama. Ilipofika pale kwenye kale ka mlima Sakenke kale, ikawa inatembea utafikiri si baiskeli.
Lakini mlima mpana, mlima mrefu ule dadangu,
Kuna gari zilikuwa zinapita tu, zinatupita tu.
zinapita.
Ilipita nini na nili Kisile, ikapita sijui Asante nini, zilipita kama gari hizi.
Mm.
Alafu miongoni mwa gari hizo tatu kuna mwingine mfanyabiashara mwenzangu ambaye alikuwa amepanda yeye hizo, alinikuta nishakata tiketi, akaniambia umekata hii utasugua tako. Nikamwambia sasa nifanyaje, hawezi kunirudishia hela nishawapa. Kwani ilivyofika saa 6 ananitumia message ananiambia mimi tayari niko Dar, nimeshuka niko naendelea na nimeenda kufanya mambo yangu. Wewe umefika wapi? Nikamwambia hata sijui tulipo, nimeshachukia mpaka
Oh. Kwa ya 80,000 kidogo inakwenda spidi ambayo inaweza kafika kuna 90, 120,000.
hapa penyewe. Ehe, 90, kuna 80, 90, kuna 120,000. Eh, VIP wanaiita 120,000. Sasa unakuta unataka ubaki na 20,000 inakutesa.
Eh, mm,
Sasa unaona haya ni mambo. Ina maana mpaka dakika hii mwanangu anajua mimi niko njiani narudi. Wakati mimi bado niko hapa kwako, hata tiketi sijajua.
no, okay.
Maana yake nikikosa tiketi nalala.
Mm.
Eh,
Naomba nikutoboe tena damu
sawa.
kwa sababu ubazi mmoja unapotea, ubazi mmoja bado upo. Tuhakiki kipimo cha pili. Vyote hivi viweke kwenye halo.
Jana unakumbuka nilisema nini?
Jana ulinipa dawa, ukanipa kipeperushi, ukaniambia nikakipitie
Mm. Mm. Mm.
chote some, ili kama nitakuwa na maswali ya kukuuliza
Mm. Mm. Mm.
nije niulize sehemu ambayo sijaelewa.
Mm.
Na nikakuuliza swali moja, ukaniambia ni maamuzi yangu kuuliza kwamba ninapoanza kutumia dawa hizi naruhusiwa kuendelea kutumia hizi dawa za hospitalini au ninaacha?
Mm. Mm.
Ukaniambia just ni maamuzi yako wewe, kama utatumia, kama utaacha, sawa.
Lakini swali lingine ambalo tuliongea jana.
Lakini uliniambia kwa vile umesema unawahi unakaa Mwanza na umeacha watoto,
Mm.
nitakupa ofa moja.
Mm.
Sasa sikuelewa unanipa ofa moja ya aje,
Mm-hmm.
kwamba labda hivyo vikombe ulivyonipiga dabodabo vinne kwa siku moja anapaka wengine mpaka wanakuja niuliza kwamba ndo unaanza umekunywa aina gani ya dawa? Nikamwambia nimekunywa vikombe vitatu, hiki ni kikombe cha nne. Vikombe vitatu vinafanana harufu, hiki cha nne kiko tofauti. Nasema ulishawahi kunywa? Nikamwambia ndo naanza. Akasema mbona watibu hivyo au dawa imebadilika? Nikamwambia sijajua. Watu watatu wamenihoji hayo maswali. Yule mama mwenye jina limebenjuka hapa aliyetoka akasema, akaniambia mimi nimepona kabisa, nimepimwa niko vizuri. Nikamwambia ulianza lini matibabu? Nilianza mwezi wa 3. Nikamwambia mama, una uhakika hebu leta kipimo chako nikione. Nikamwambia mama, nishakunywa maji hapa, sio maji kama maji, maji ya dawa, mpaka nasikia tumbo limejaa.
Eh?
Akaniambia labda kwa vile sasa wewe uko mbali, maana mimi najua unakunywa unaenda unakunywa unarudi tena unakunywa. Nikamwambia sasa mbona mimi nishapigwa dabo dabo mama vitatu. Sasa baada ya kutoka nikajiuliza, au ndo ofa ambayo niliambiwa kwamba kwa vile unakaa mbali na umeacha watoto wadogo umedai, nitakupa ofa. Sasa nikawa ndio ulivyoniita nikasema au ndo ofa napewa sasa hivi nimeitiwa. Maana nimekuja zile dawa mpaka dada ataniletea akinikabidhi kikombe ananiambia maliza hiyo kuna kitu.
Kuna
Mpaka niambia dada si unipumzishe. Kunywa mpaka unabeua ni maji sasa. Sababu nijichanganya nilivyokula chakula nikasikia kiu nikanywa maji. Hapo nikajua si nilikuwa nishakunywa viwili, nikajua acha tu ninywe maji.
eh, eh.
Haya, namalize tu ninywe maji ya Mungu hivi. Kikombe tena nikasema Mungu wangu. Sasa nikajishindwa kujua, nikajua labda ndio hiyo ofa au labda ndio umeniita unipe hiyo ofa. Nasubiri sasa.
Umesahau nilisema hivi katika mazungumzo unayozungumza, nilisema kwa sababu umepitia kwenye changamoto hiyo na nitakupa ofa, tutapata mambo mawili.
Sawa.
Aidha nifikishe 99%, wewe ukaitikia ukasema mimi nataka 100%.
Sawa. Naam.
Sawa.
Sawa.
Sasa mimi nimekufikisha 99%.
Sawa.
Kwa hiyo unaondoka kwenda kwenu Mwanza,
Ndio.
naamini baada ya wiki au baada ya siku 3 utakuwa na negative nzuri, kwa sababu kipimo chako nimekirekodi dakika 9 na sekondi 45.
Sawa. Sawa.
Bado mstari wa positive unachora kwa taabu sana. Unaona. Sasa ofa niliokupa kwa siku moja nimemaliza tatizo lako kwa 99%.
Sawa. Dokta, hapa kuna miwili inaonekana. Umekatika kidogo huu.
Na ndio maana tukapima kingine, kwa sababu huu mstari hutakiwi ukatike, unatakiwa uje moja kwa moja.
Huu wa pili.
Huwa kwanza.
Huo wa kwanza.
Ndio nikwambia turudie kipimo.
Hapa tumerudia.
Tumerudia na tukaongeza damu.
Sasa ukitizama hichi cha kwanza na cha pili kuna tofauti.
Utofauti wake nini?
Utofauti yake hichi cha pili uko chini mstari kwa mbali, kwa kufifia.
Hiki yani unaonyesha kwa kufifia.
Huu wa kwanza unaonyesha ubazi mmoja umepanda, ubazi mmoja umefifia.
Yani unaonyesha upande mmoja umekoza, upande mwingine haujakoza.
Mwingine haujakosa.
Sasa wakati nimegundua nina shida, yani wakati nimegundua nina shida au nilivyoenda kupimwa siku ya kwanza kugundulika nina shida, mimi ilionyesha kitu kama hiki. Nesi alipata shida sana, akaniambia rudi, tukurudie. Akarudia, ikaonyesha hivi hivi, moja imekoza kabisa, nyingine ikawa inaleta kwa
Lakini kipimo ulichopima wewe, na mara nyingi wengi wanapima na hivi bioline hivi ambavyo vinakamata infection yoyote, na ishara yake ya kwanza, huu mstari wa kwanza unaweza ukawa umekuwa mweusi na mwingine unakuwa na rangi nyingine.
Mimi mara ya kwanza Bugando ilionyesha hivi. Baada ya kukaa muda kidogo kama miezi kadhaa, nilivyoenda kupima zikatoka zimekoza zote nyekundu kama hii hapa.
Yaani kwa sababu ya dawa unazotumia. Kwa sababu dawa ile unayotumia na vipimo vile vinanasa ile, na ule mstari unakolea.
Wakati inatoka imefifia hivi, nilikuwa sijaanza kutumia vidonge vyovyote.
Na ni wachache na kuelewa ulivyokula vidonge mstari ukakoza, si ndio hapo?
Nilivyoanza kutumia dawa, nilivyoenda kujaribu tena kupima, sasa zenyewe ndio zikatoka kali kama hizi zote kabisa, zimenyoka kama haka kapile kalivyokaa hivi, lakini zikawa sasa zote ni wekundu uliokoza kabisa wenye kuiva.
Haya, nimerekodi kipimo chako dakika 12. Nimefanikisha 90% hizo. Kwa hiyo pole kwa kunywa dawa mara 5, lakini mafanikio ni haya.